Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Benny Classic TV, fahari ya Afrika.
E bwana 255 na ni Bennyclassic TV, fahari ya Afrika, na leo ni asubuhi asubuhi, tupo zetu tunapiga story na kijana wetu anayejulikana kama Mbavu Moja, na hii ni kwa mara ya kwanza tunamtembelea. Wacha tusikie mambo mengi kutoka kwake. Vipi hali?
Ah, poa bro.
Fresh?
Baridi yani.
Kizazi?
Unyama mwingi.
Bwana, naona umependeza asubuhi asubuhi.
Ah, kawaida tu.
Nani amekudhamini asubuhi asubuhi, au mchumba, wife au nani?
Mimi mwenyewe tu yani.
Kwa nini?
Kwa sababu nipo single.
Ah, kizazi. Mimi kafikiria tayari hapo ndo kuna tuseme ushafyatua ubavu wa kushoto, labda umemkabidhi mtu au umetengeneza mtu mwingine ambaye atakuwa ni msaidizi wako.
Amna.
Bado?
Bado sana.
Zako zote zimeenea licha kwamba ni moja.
Ah, zote zimeenea.
Ukitoa hiyo moja hapo rafiki yangu unabaki na nini?
Nabaki na mbavu.
Mbavu tena, wakati mbavu yenyewe ni moja tena, ukitoa tena ubaki na mbavu.
Mimi mwenyewe mbavu, nikitoa mbavu nabaki na mbavu.
Baki na mbavu.
Yaani mimi ni rais wa mbavu.
Basi kizazi. Sasa bwana Mbavu Moja hapa, mimi kitu ambacho kimenileta na ambacho kinasababisha kwamba tupige story ni kuhusiana na kazi zako ambazo unazifanya. Hizi siku upo kimya sana. Unaweza kutuambia ukimya wako unasababishwa na nini?
Ukimya sema nimeamua mwenyewe kwanza nikae kimya kwa sababu watu ambao nafanya nao kazi hawafai kufanya nao kazi. Yeah.
Lakini unajua hicho unachokifanya kwa upande wako unaweza ukahisi ni kizuri, lakini wale ambao wanategemea kila siku kupata mafunzo kutoka kwako bado wanalalamika. Unaweza kuambia kitu gani ukiwa kama mkufunzi wao?
Mi niseme tu kitu kimoja, wazidi kunisubiri na hivi soon nitakuja na kitu ambacho kitakuwa bora sana kushinda vitu ambavyo walitegemea kuviona siku hizi.
Okay, kizazi. Na pia tungetamani kujua kulingana na hii movie ambayo imetrend sana kwenye mitandao, nadhani tayari wewe mwenyewe umeshaifahamu kwenye akili yako, kwa sababu ni movie ambayo inafanya vizuri na ni movie ambayo pia imeangaliwa na watu wengi. Sijui tayari utakuwa ushaiona hivi?
Ya, nahisi kama nishaiona, inaitwa BANA BAM MACII.
Aha, okay. Sasa hiyo movie ni movie ambayo imefanya vizuri, na tukiangalia ndani ya ile movie kuna kijana ambaye anawika sana. Huyo kijana je, kwa upande wako wewe, je, hawezi kazi au featuring yako bado haijamfikia?
Niseme kitu kimoja kwanza. Kwanza umenikumbusha, niseme anaweza kazi ila tena hawezi kazi.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kama mimi kwa upande wangu siwezi kupiga naye kazi tena. Nakumbuka I remember the first nakutana naye ilikuwa Makere. Jamaa alinifikia Kinyambe.
Ndio.
Akaniambia eti bro, nahitaji nifanye nawe kazi. Ipo mezani. Ila sina uwezo wa kufanya nawe kazi kwa sababu sina hela.
Ndio.
Mimi nikamwambia hamna shida. Utafanya mimi kazi. Ila mimi kitu kimoja nahitaji ufanye mimi kazi. Kufuatana hicho mimi nikamwambia kwa sababu nakuamini na wewe ni msanii ambao una jina kubwa sana hapa Momboi na mimi na jina hapa Momboi, nikamwelekeza story yangu.
Ndio.
Sasa ajabu ulivyofikia sitofahamu, tukaachana hivyo.
Ndio.
Baada ya masiku nampigia jamaa simu anakata simu yangu, namfanyia hivi anakata simu yangu. Ah, oh bro nipo location. Oh bro moja mbili tatu ni hivi ni hivi. Kumbe jamaa na ujinga wake wote. Yaani alivyokuwa mfupi na akili zake zote zikawa fupi.
Kwa fupi. Ukiongea hilo neno unamaanisha nini? Labda kumuita ni mfupi alafu pia alivyokuwa mfupi na akili yake ni fupi, una maana gani labda?
Jamaa aliingia location ile story yangu ambayo nilimhadisiaga siku ile Makere na nikamwamini kama vile msanii ambaye ana jina kubwa hawezi kufanya kitu kama hichi. Ya ile BANA BAM MACII ni story yangu mimi.
Oh. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba ni story ambayo ina trendi, sio nguvu yake bali amepita kwenye idea yako mle mle, au idea nzima ni ya kwako, hajabadilisha hata kitu.
Idea nzima ni ya kwangu.
Bane. Sasa hebu tuchunguze ukiwa kama msanii ambaye pia unafanya vizuri na wewe, licha ya kwamba ndo hivyo watu wanakufanyia figisu. Baada ya wewe kuona hiyo movie mtandaoni, ulichukua maamuzi gani labda?
Baada ya mimi kuiona, nilimfikia jamaa kwenye simu kwanza kabla sijamtokea kwake. Ikabidi kumuongelesha. Jamaa akakata simu. Mwisho wa siku nikampigia tena simu WhatsApp, nikamfuata WhatsApp. Nikamwambia jamaa langu, Moja mitatu ni hivi ni. Akaniambia eti bro, mimi nilikuona wewe ni msanii. Na niliona wewe una idea nyingi sana. Mimi nitakugaie hela. Mimi nikamwambia jamaa, mimi sipo kwa ajili ya hela. Nilimwambia sipo kwa ajili ya hela, akaanza nitukana. Kile kitu mimi kilinikwaza sana.
Bwana, yani mtu akuibe kitu alafu tena matusi juu au vipi? Au yani au tuseme kwamba ndani yako labda kuna uzoefu fulani aliuona hivi au vipi?
Sijui, ila mimi sijui kama nina madhaifu. Japokuwa mimi ni mwanadamu, sijui kama nina madhaifu yote kwenye sanaa. Useme tu ni upungufu wake, hajui kutunga story.
Okay. Na pia tukiangalia kwa hii situation ambayo imetokea, ni kitu gani labda ambacho ulijifunza kupitia Kinyambe? Ni kitu gani ambacho ulijifunza kupitia kwa kila kitu ambacho alichokifanya dhidi yako wewe? Ulijifunza nini?
Nijifunza kitu kimoja. Kama mimi nijifunza kitu kimoja, nisimwamini msanii yoyote tena hapa Mwamboi. Kwa sababu wasanii wengi hapo kwetu nyumbani hawajui kutunga story na hawajui kucheza story. Yaani ni mwingine kama mwingine, mjinga kama mwingine tu. Yaani Kinyambe ni mjinga kwa wajinga. Yeah.
Sawa, lakini pia tukiangalia mle Kinyambe amecheza na baadhi ya wasanii pia ambao ndani yao pia walikuwa na jina hapo awali. Sawa, walikuwepo na jina, lakini kwa sasa hivi jina lipo ndio, lakini sio kama hapo zamani. Ulifikiria kufanya kitu gani baada ya kuona wale wasanii? Kwa sababu tukikumbuka nyuma umesema kwamba wewe umeacha kufanya kazi au umestopisha kazi kwa sababu ya kukosa nini? Watu ambao wana talent au ambao wana uwezo mkubwa. Na tukizungumzia sasa upande wa hii movie ambayo inaitwa BANA BAMACI.
Barabara.
Yeah, hii movie kuna watu ambao pia hapo awali walikuwa na jina na walikuwa wanafanya vizuri, sawa, na wameshirikishwa kwenye movie hii na Kinyambe. Sasa tuzungumzie wale watu ambao wameshirikishwa na Kinyambe. Wewe kwa upande wako una maoni gani dhidi ya wale watu? Haujafikiria kufanya nao kazi au?
Yeah, kiupande wangu wanaweza kazi. Ya, wanamuita kama ndo Asende Jambo. Anaweza kazi na siwezi kumlaumu kwenye movie kama hii. Hapana. Hii movie sema tu alishirikishwa aje kufanya kitu, lakini hakujua kile kitu kimetoka wapi. Na kile kitu kimetoka kwenye kichwa cha nani hajui. Ile movie imeniumiza kichwa sana bro.
Au mimi nahisi tukiangalia kitu ambacho Kinyambe anachokifanya na huyo Asende ni nahisi wapo kwenye kampuni moja hivi, au mimi ndo nakosea labda?
Ya, nahisi hivyo.
Sasa watu wakiwa kwenye kampuni moja alafu amecheza kitu cha wizi, hauoni kama ndani yao hapo pana ushirikiano?
Si ndio maana nasema ukishirikiana na mwizi lazima uwe mwizi, na ukishirikiana na mchawi lazima uwe mchawi.
Wao hata kuniambia Asende na yeye ni mwizi.
Wote humo ndani yani.
Bwana, mimi niseme basi sio mbaya. Unajua yote ni maisha bwana, kwa sababu tukija kuangalia wanakuambia kwamba kwa mila zetu au kwa Viswahili vingine wanasema kwamba ukiwa haujaitwa mchawi wewe nini, wewe sio mzee, haujazeeka. Sawa. Ila siku ukiitwa mchawi na umri wako bado ni mdogo, basi ujue tayari umezeeka. Sawa. Na kwa maana nyingine tuseme kwamba ukiwa haujui kuibiwa story, sawa, wewe sio msanii au vipi?
Hapo mimi sijui, naseme tu ambaye anaiba ni mpungufu wa akili yani.
Akili.
Yeah.
Sasa kwa nini usikae naye chini muongee ili mjaribu kurekebisha baadhi ya mambo?
Siwezi kukaa naye chini tena.
Kwa nini sasa, wakati unajua wewe ni mtu mkubwa, alafu pia tukiangalia una nafasi zako kubwa ambazo umezitega, sawa, na yule ni kijana tu ameiba, ndio, na kuiba ni jambo la sio la kawaida kivile, kwa sababu hujamshirikisha mwingine, sawa. Sasa ukiwa kama msanii mkubwa na ule ni tuseme alikufata, baada ya kukufata wewe, sawa, ulikubali kufanya kazi, lakini baada ya hapo akawa amekuzunguka. Sasa kwa nini tu usiwakilishe lile ombi lake ambalo alilifata, au ukaamua tu kufanya jambo ambalo ni la kiungwana, ukarudi tena kufanya naye kazi ili ajue kama wewe unaweza?
Kama iki upande wangu kwenye listi ya wasanii ambao naweza kufanya nao kazi, yeye hayupo tena.
Hayupo tena.
Yeah.
Lakini Asende yupo.
Asende labda kuja kutokea.
Lakini si kampuni moja.
Labda ije kutokea au huko nyuma, sio sasa hivi. Hapo mbele, sio sasa hivi.
Hapo mbele. Kwa hiyo nataka kuniambia hata Kinyambe pia na yeye hapo mbele tayari hayupo. Au vipi?
Hawezi kutokea yani.
Amekufa ni?
Yaani kwenye list yangu amekufa.
Aisee, basi sio mbaya. Unajua haya yote ni maisha ndugu yangu, na naweza nikasema ni kwamba kitu ambacho kikubwa ambacho unaweza ukafanya, Ni kwamba tujaribu kuongea na watu ambao tunatakiwa kufanya nao kazi, kwa sababu hivi karibuni kuna kazi nyingi ambazo nafikiria utaenda kuziachia. Sawa, hebu labda nikuulize wewe, kama wewe, baada ya kuibiwa hii movie umeplani kitu gani kikubwa ambacho kinaweza kikakutambulisha kwa mashabiki zako kusema kwamba wewe bado ni the best na utazidi kuwa the best ukiwa kama mkufunzi wao?
Ya, kuna kitu ambacho nimekiandaa mwezi wa kwanza ya kuboresha mashabiki zangu ili wazidi kuniamini, ili nibaki kubaki kwenye yaani nibaki kwenye nafasi yangu hadi sasa. Ya, niseme tu kitu kimoja, naomba tu ushirikiano wao na kuna mambo ambayo fulani fulani hayapo sawa kwa mimi na bosi, hatuelewani tokea tukio hiyo jamani, ibe story hiyo BANA BAM MACII hadi sasa hivi tumeachana na bosi.
Yani jamaa anaonesha amekuharibia kwa kiasi kikubwa. Ye bosi alijuaje kama tayari hii story ipo mezani mpaka ikapelekea kujua kwamba hii story iliyoachiwa na Kinyambe tayari imeibiwa kutoka kwa mfanyakazi wangu? Alijuaje labda?
Ya, hiyo story yenyewe nilimwambiaga bosi kabla hajatuma hela. Nikamwambia bosi yenyewe, nikampa story, akasema hiyo iko fresh. Akasendi hela. Alivyo send hela, nakumbuka mimi ilikuwa 1,100,700. Akaambia story nifanyie kazi, nichukue wasanii ambao wanaweza kazi. Ya, na nilivyokuwa Makere nilikwenda kuangalia vitu ambavyo nitaingia navyo location. Ya, jamaa kanitokea kama hivyo Kinyambe.
Akawa amepita na kila kengo frengo.
Ya, na bosi naye akafikia kutukuniamini kihivyo. Asha sendi hela, mwisho wa siku sio vizuri.
Yaani bosi labda anaweza nikasema kwa upande mwingine alihisi tayari umeuza story na hela pia umekula alizokutumia.
Nahisi hivyo na matusi mengi tu.
Matusi mengi.
Ya.
Basi mimi niseme pole kwa sababu tunajua yote ni hali ya maisha. Basi mimi ningeomba tu tumalizie malizie kwa kutoa neno moja kwa watu ambao walikuibia movie yako. Unaweza ukawatumia ujumbe gani ukiwa kama mdhulumiwa hivi?
Neno wangu mimi ni kuambia, cha kwanza ni wajinga, na cha pili wa focus sana, wasiwe na mambo ya kuibeba stories za watu. Ya wote jinsi walivyo, waache ujinga. Ya.
Na pia ningetamani utoe neno moja kwa bosi, kwa sababu bosi yawezekana akahisi labda ni mwendo ndo huo huo wa udhulumati, unampiga hela, mwisho wa siku tena anaenda kuuza story na kitu ambacho ni cha kitofauti sana na kwenye akili yako hicho hakipo. Basi mimi ningeomba utoe neno moja kwa bosi wako ambaye anakufanya uzidi kung'aa mpaka muda huu.
Ya, niseme tu kitu kimoja. Bosi sorry, naomba msamaha, najua kama nimekosea, naomba unisamehe.
Kizazi. Eh bwana, huyo ndo mbavu moja bwana. Nadhani situation nzima umeisikia, lakini ukiwa kama shabiki yake, kama shabiki wa Benny Classic TV, basi dondosha neno moja kwake. Na pia naweza nikasema kwamba haya yote ni hali ya maisha, na ukiwa kama mwanadamu unatakiwa uangalie ni nani wa kumwamini na nani sio wa kumwamini. Mimi naitwa 0925 kwenye mikrofoni kama hivi, nyuma kamera si mwingine ni Jijimani Star. Usisahau kusubscribe channel yetu na kushare. Asante.
Kwa habari, michezo na burudani, subscribe Benny Classic TV, fahari ya Afrika.